Wakikuyu masemeji yangu. Mimi kama semeji nimeoa bibi kutoka Mukurweini huko Nyeri. Masemeji nataka kuwafunza. Mko na tabia wakati wa Kenneth Njindo Matiba, mkakuja mkakuwa Kibaki. Mko na tabia ingine mnafikiria ndio hivyo. Alafu people take advantage of you. Nimeona kamama kalikuwa kanaitwa Sisiri, kalikuwa CS for Health. Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka. Sasa kameungana na Gachagua ndio kachaguliwe kakue gavana Nyandarua ama Laikipia, whatever. Sababu kwa Kikuyu ni masemeji lakini akili ndogo, sababu wanafuata mtu tu bila kujua. Wakikuyu masemeji yangu, mimi kama semeji nimeoa kwenu, akili yenu ndogo, hamuna akili, akili ndogo. Wakati wa Kenneth Njindo Matiba mnamfuata, wakati wa Kibaki mnamfuata, wakati wa Uhuru Kenyatta mnamfuata bila kujua. Saa hii kila mtu anakimbia ati kwa Munyoro ndiye achaguliwe, sio ati wanapenda Gachagua, hawampendi. Sababu desturi ya Wakikuyu ni watu wanatumia akili, wanatumia mafi. Mafi mingi ndio inajaa kwa Wakikuyu, sio kwa Watusi. Sababu mimi mwenyewe nimeoa bibi Mkikuyu Wambui, akili ndogo. Nataka kuwaelevusha huyu Ruto achakwakosea. Ruto kamekosana na Gachagua sababu Gachagua ni mtu wa kubayuka, ni mtu mgoroki wazimu. Lakini nyinyi mnasema hey, Gachagua, Gachagua, Ruto achakwakosea, Ruto achawaibia. Ile position yote ya ministers ya CS amewapea, COs yote amewapea, kila kitu amewapea, ma PS achakosea nyinyi, anawapenda, lakini mnafuata Gachagua sababu mko na ukumbavu mingi. Wakikuyu mko na ukumbavu ya umavi mingi. Kama wewe ni Kikuyu, think twice. Uko na umavi mingi. Ruto ni mwana wa Mungu, anapenda Wakikuyu. Gachagua ukiangalia ni mogoroki, ni mtu anaongea kama wazimu, na ndio anasema Wakikuyu, masemeji yangu hata ikue ati 2027 mnasimama na Gachagua mchague wabunge nini kwa chama yake. Yeye ni broker anakatumia. Huyu ni mwizi hatari, Simbiri Nyamuibi. Ndio maana aliiba kondoo za Uhuru Kenyatta. Huyu ni mtu useless idiot. Lakini kwa Kikuyu nilikuwa nafikiri mko smart, saa zingine hamuna akili, munatumia mavi mingi kwa akili yenu, na anawaambia straight, mnafuata Gachagua. Ai, kwa Kikuyu, lakini kwa Kikuyu ukabila mingi. Wacha niseme hivi, Ruto atashinda kura ya Wateso, Waluhya wote, Wajaluo wote, Wakisii ni wengi. Matiang'i ni kitu kidogo, ni mavi ya ainuki. Yeye ndiye ameweka watu River Yala. Na nasema kweli, hata nikiwa Mkisii, hata sikushika mama yangu Bilisikira, alinisuia, aliua Wajaluo sana. Takataka mingi munaongea. Kalonzo ni watermelon. Ruto amewafanyia nini? Achaua mtu. Hii maandamano mnakuja kupinga. Wakati wa Uhuru Kenyatta amukuleta ati one term. Sasa hii mnasema one term sababu yeye ni Mkalenjin. Munaonesha ukabila nyinyi wa Kikuyu. Ukabila mingi. Ukabila kwa uso yenu mnakaa ukabila. Ruto amekuwafanyia nini? Ruto achaua mtu na anapenda kwa Kikuyu. Hata kwa Meru hawananga akili, na nimewaambia wako na profesa msomi. Gachagua ni dio, ni mavi. Gachagua ni mavi tu. Mavi inanuka hata inuki watu wasikie. Lakini kwa Meru wako hapa hawana akili. This is the first time a Meru amekuwa elevated, anakuwa deputy president. Ako 500 meters akuwe president. Lakini kwa Meru sichaona watu kumbavu wanakuwa nanusa matako ya Wakikuyu kila mara. Wameru ni watu hawana akili, very useless. Na nimesema mara mingi, na hiyo ndio msimamo yangu. Sichaona watu kumbavu kama Wameru. Wako na mtoto yao, alafu wanaachilia ati mtu anakuja kumwambia ati yo ni soprano.
Ati dio anatoka Matira. Hawa Wameru hawana akili. Sijaona watu useless kama Wameru. Ruto is here to stay. Atapata kura ya Wajaluo, ya Waluhya, North Eastern, Coast yote, Wamasai, Wapokot, Samburu, Turkana, Wakalenjin wote, iwe Wanandi, Wakipsigis, Marakwet, Watugen kutoka huko Baringo, kila pahali. Nyanza mzima Wajaluo, part of Kisii watapigia wapeni Matiang'i. Matiang'i amekalia kiti, acha promote mtu kiti chochote, alikuwa anakura peke yake. Alafu Wakisii wanasema hey, Matiang'i, Matiang'i hakusaidia Mkisii. Hey, Matiang'i ni mtu kumbavu wa Kisii. Enda kwa comment section muniandikie, muniweke skati, muniambie Cosmo Choice. Mimi sio mwanamke Choice. Mimi ni mtu handsome. Amen. I'm a handsome man. Vikisii vikaleta ati Cosmo Choice. Mimi sio Choice. I'm Cosmo Choi. Nyoko nyoko. Hakuna mtu ya kutoa Ruto. Serikali tunaipamba pole pole, kutoka kwa military, kutoka kwa kila kitu, tuko vizuri. The president is here to stay. That's my president. I love you, my president. Nyamutio kama mama. Hakuna mtu. Kibaki aliibia Raila kura mingi 1.8. Uhuru akaiba kura 2013. Ati Raila alishinda na 80,000. Waliiba kale kamuntu kalikuwa Chief Justice Mkamba. Akaa kuongea nini kakampitisha. 2017 hakuna kule ilihesabika. Nothing was counted. Sababu waliweka mashini inaenda pupupu, ati Uhuru Kenyatta anaongoza. Hata uchaguzi yoyote mwingine anaenda juu, mwingine anarudi chini. Mpaka tukimaliza uchaguzi mashine inaendelea kuweka. Waliibia Raila. Hakuna uchaguzi Raila ameshindwa. Hakuna. So nakuja hapa Wajaluo waende kupigia Kalonzo Musyoka ama Matiang'i mwenye ameua watu wengi. You are useless. The president is here to stay. Nacha nikwambie ati machenzi watu wameharibu vitu, wameiba ati peaceful demonstrations. Peleka ujinga pahali mnataka kupeleka. Angalia sura yangu na Gachagua. Gachagua ni mtu sura mbaya, mavi ya mtu. Kalonzo ni kitu kidogo. The president is here to stay. Kindiki ndiye atakuwa the 60 president. Sasa hii hatuongee about the 60. The 50 atapata two term, two term na ni Ruto. The 60 president ni ndugu yangu tunapendana Kithure Kindiki. That's it. Hii ukumbavu yako yenu Wakikuyu kuwa smart, wacha kutumia mavi mingi. Hakuna pahali Gachagua hawezi simama kiti. Nyinyi mnasema Gachagua, Gachagua. Yaani nyinyi Wakikuyu mlikuwa smart, mumerudi mumekuwa zero. Nothing, hamwezi kufikiria beyond your noses. Mjue huyu Gachagua atasimama, hakuwezi. Gachagua hana namba sababu Wakikuyu mumeongoza wa Kenya siku mingi. Hakuna kabila yote Kenya mzima Gachagua akiwa anaweza support yeye. Wacha nikwambie, ni ile tu kujitanganya. Hata Wakamba wapendi kwa Kikuyu. Let me be honest. Mukamba, the president is here to stay. Nyoko nyoko. Haya kasimo. Kibu chuma joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani. Mpaka hivi.